Manga, umenivizia nimelala kama pono kama mtu nje, ndio hivyo? Wakati mwenyewe nimelala ndani kwangu na mchumba wangu mzuri. Yuko wapi sasa mchumba wangu?
Kumbe haya ha, sasa basi hey. Kumbe linalonitokea mimi na wewe pia linakutokea eh? Hey, ala mwaka huu tumekuisha, nikumezeshe jambo. Kijijini kwetu hapa kumeingilika sasa hivi kuna jini.
Jini?
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Unaogopa nini?
Ah ah.
Si unajua lakini usiku hatujafanya chochote.
Mm.
Sasa mimi nataka tufanye hapa leo.
Ah ah. Mm.
Njoo bwana.
Niache.
Mambo.
Poa. Wewe mwanamke una matatizo gani? Umefuata nini nyumbani kwangu hapa?
Basi mtulia kwanza tuongee. Yaani nimefika hata sijaongea tayari unaanza tu kufoka jamani. Mimi mwenzio mume wangu amenibadilikia. Nimefika nyumbani amenipa talaka. Yaani hapa ninavyokuambia talaka yenyewe nimeichania huko huko nyumbani. Ananiambia sawa umechana hata ukikaa mimi sikutambui. Sasa mimi nafanyeje? Eh? Nimeamua tu nije kwako ili tujue tunafanyaje mpenzi wangu.
Haya mambo si tuliyamaliza jana kwenye kikao mbele ya mume wako shahidi pale na Abi. Japokuwa jana ulikataa kuja kwangu, ila mimi najua ukweli. Jana umekuja hapo umefanya usafi kila kitu. Unakuja bila kutoa taarifa kwanza?
Mimi kuja kwako saa ngapi? Mimi sija kwako jana, yaani jana sijaonana na wewe tu zaidi ya pale kwenye kikao. Basi.
Jana nilipoamka asubuhi nimekurupuka, nimeacha kitanda kijatandikwa, nguo hazijakunjwa, vyombo vichafu. Narudi nakuta kitanda kimenyooka safi kabisa. Vyombo vimeoshwa, nguo zangu zimekunjwa. Sasa kama sio wewe, nani mwingine atakuwa amekuja hapa?
Sasa hilo nalo ni swala la kushangaa. Eh? Kai. Wewe una wanawake wangapi hapa kijijini? Huyo Shani mwanamke wako. Jana kwenye kikao ndo nimetajiwa mpya sijui Rushaina. Wanawake za watu wote umetembea nao. Sasa kama sio mimi labda mmoja wetu amekuja amekufanyia usafi. Alafu Kai, hebu nisikilize. Mimi mwanaume ndo kashaniacha hanitaki. Eh? Kwa nini usitulie tufanye maisha yetu?
Wewe unataka matatizo mimi. Unataka nigombane na braza yangu?
Kai. Kai.
Buzile vipi? Kuna tatizo gani huko?
Ndugu yangu, Yule mwanamke.
Somoe, naomba tupishe, tuna mazungumzo yetu.
Unaona nilivyokuwa nasema? Yaani we hauna mwanamke mmoja. Sasa hivi hapo unaitoa taarifa za mwanamke mwingine. Sasa nasemaje, mimi naondoka. Naenda kuchukua mizigo yangu. Yaani wakati wowote, muda wowote ninakuja hapa kwako.
Vipi ndugu yangu wale?
Salama, vipi hali?
Ah, mimi naweza kusema pia salama vile vile. Bwana, siku zote wanasema mwanamume maamuzi. Yaani kusudi ufike mwanamume ukamilike, lazima une maamuzi. Ndio nilivyokifanya mimi hapa. Umeona? Jua shemeji yako ndudu chungu alivyo kananisumbua huyo ni chipuka chipuka na mume mwingine tu. Nimempa talaka. Lakini licha kumpa talaka, yaani ameendelea kuwa king'ang'anizi tu, hataki kuondoka nyumbani pale. Nikamwambia sasa wewe si unaendelea kung'ang'ana? Si unataka kukaa nyumba hii? Sasa kaa hapa, wewe utaonekana kama dada yangu, yani tunaishi humu mtu na kaka yake. Lakini vile vile niko na hapa nisicheleweshe. Kitu kilicho kanileta kwako. Nimekata mti, nataka nipande mti. Si nimeoa mke? Hivyo nataka tufanye prosesi zote nipate kuwa mke mwingine, mke wa pili. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwako hapo upate kunisaidia.
Hilo rafiki yangu Bwana Tola nakusapoti. Maana yule mwanamke alikuwa anakuletea fedhea sana hapa kijijini. Yaani alikuwa anakuchafua sana. Kwenye hilo nakupa pongezi. Huyo mwanamke ambaye anataka kumuoa mke wa pili ni nani na anatokea wapi?
Sasa mwanamke yenyewe mimi ambaye nataka nimuoe yule alika wa mpenzi wa Kikai, umeona? Ndio nimemuona mimi, nimempenda, kwa hiyo ndio nataka nimuoe mke wa pili.
Sasa Kai ana wanawake wengi sana hapa kijijini. Wewe unazungumzia mwanamke gani wa Kai hapa kijijini ambaye unataka kumuoa?
Si yule mwanamke yule alivyo katoka mjini, yule alivyo kawa mrefu, mtoto alivyo kawa nzuri. Kwa hiyo mimi yule nataka nifanye juu chini nitavyokaa mimi nimuoe. Najua vyovyote nitavyokaa, nitavomuoa yule mwanamke yule, Kai leo itamuuma. Kwa sababu gani? Kai mtoto mdogo tu. Hawezi kuleta mitambo hapa kijijini kunitambia mimi. Kwa hiyo mimi najua vyovyote nitavyokaa mimi nitavomuoa yule mwanamke yule, na hilo itamuuma.
Ndugu yangu, kwenye hilo mimi sikushauri. Yaani unataka kumuoa mwanamke kwa ajili ya kumkomoa. Sawa sawa, hiyo ndoa yako inaweza kugeuka kama chafya.
Ah, umeona sasa unilivyoharibu eh? Umeona? Wewe swala lako simama katika ushenga. Hilo swala la kusema mimi nikimuoa yule nitaharibu, wewe niachie mimi. Mimi nataka nimuoe mwanamke, wewe kubali na mimi. Hayo mambo mengine hayo hayakuhusu.
Sawa, nimekuelewa. Huyo mwanamke uko mjini, unajua alikuwa anakaa sehemu gani au anatokea wapi?
Kwa hiyo anataka kunioa.
Amini usiamini ndio hicho kilichotokea.
Wewe Buzule, unahakika unachokisema? Unahakika ule demu mjini kweli?
Ndugu yangu, ni kweli. Kwa sababu gani? Nimeaa mwanamke ndani. Asubuhi naamka niko nje, tena nimeamka na manga. Manga ndo anaanza kunyadisia ndugu yangu, ule mwanamke ni jini, hajameza kauli, katokea tena.
Nishaanza kupata picha halisi mwanangu. Yaani mota na muwarushaina. Usikute nimeua kweli ule jini ule.
Utamuoa na mdomea majini, hapo ndo umemuoa kweli. Sasa sikiza nikwambie, siku zote mchuma janga una ndugu zake. Sasa wewe utakula na ndugu yako huyo bwana Jafari Super, sasa atakusaidia, lakini mimi sihusiki, naondoka. Luazi, kaa peke yako, likisha jambo hilo mimi nitarudi.
Uondoke uende wapi? Buzule, usijisaulishe. Umesahau kuwa mwenyewe ndio umenifuata nyumbani tukamtongoza ule demu. Mwenyewe umenishawishi pisi kali, sijui mwanamke mzuri mweupe. Usijisaulishe, mwenyewe umenifuata kwa Blaza Jafari tukamtongoza yule mwanamke. Eti pisi kali sijui nini. Kwa umenichuza mwanangu, tumfuate jini huko. Sasa sikiliza mwanangu. Hamna kuondoka hapo, mzigo ni wetu sote. Tunakufa wote hapa.
Sikiza nikwambie, mimi kipindi nilikuwa sijui na kweli tumeenda. Hata mimi tayari nishajua. Nimekwambia usende, ukiendelea mimi naondoka, utakaa peke yako. Sihusiki swala hilo.
Wewe mwenyewe ulikuwa unataka mtungo wewe? Sio wewe? Sasa sikiliza.
Mimi mwanamke nakuachia wewe, baki naye.
Awe subutu. Mimi wa nini tena? Alichonikuta nirudie tena siwezi. Labda wewe mwenyewe ndio unajuana naye. Kama nilivyokuambia tena mara ya pili naongea tena. Mimi naondoka. Sikai hapa wewe.
Sikiliza sasa. Twende kwa Blaza Jafari tukamwelezee hili swala. Maana Blaza Jafari haambiwi asikii kuhusu mwanamke. Kuhusu Rushaina anamkubali kinoma yani. Twende kwake tukamwelezee kuwa Rushaina ni jini. Kidogo naweza kaelewa.
Sawa twende.
Kwa hiyo unataka kunioa?
Yaani mimi nishazungumza na kila kitu na mshenga wangu hapa. Yaani yeye ndio utakwambia yani.
Ni kweli nataka kukuoa na ndugu yangu hana tatizo lolote. Ndugu yangu anasema kweli, nataka kukuoa kweli. Ila hapo cha msingi nataka kujua kwamba wewe unatokea wapi, wazazi wako, chimbuko lako, ili mradi tufuate process za kutoa posa.
Nafikiri hilo halina shida. Lakini kwa upande wangu pia nahitaji kudhibitisha kama kweli unanipenda.
Mimi mbona nakupenda? Yaani Mungu nanitume vile. Yaani upendo wangu unatoka ndani ya mtima yani. Si ndio Abie? Mimi nakupenda kweli.
Maana kuna vijana wengi sana wamenitongoza, lakini wamenishindwa. Sasa sijui wewe kama unanipenda kweli. Lakini samahani, unaweza ukanisindikiza? Maana kuna jambo nataka tuongee faragha.
Yaani kukusindikiza tu. Hiyo haina shida. Haina shida kabisa. Abie, mimi ngoja nimsindikize.
Sawa, haina shida.
Basi ndugu yangu, nakucheki.
Kila la heri katika hilo.
Mie vipi?
Sasa hivi
Kweli mmekuja muda mwafaka. Karibuni bwana harusi mtarajiwa.
Blaza Jafari, hayo mambo harusi ndo amenileta.
Kai. Kuna tupateni chai hapa riski au si afu mambo mengine yataendelea. Si ndio maanake? Afu shemeji yupo unajua. Leo asubuhi amefika hapa. Kweli. Huyu ndo anafaa. Shemeji! Shemeji! Njoo. Njoo.
Wabuzuri, tulia, acha makeke.
Mheshimiwa hapa amefika hapa. Kwa hiyo tunahitaji kidogo uongeze vikombe hata vitatu viwili, pate riski.
Hata usijali shemeji.
Aku metali cha kunywa kwa mama.
Wewe mpuuzi nini? Kwa huo urafiki gani sasa hata hutaki kunywa chai kwa mwenzio? Huyu mbona anakula huko kwenu? Eti Buzule. Acha upumbavu bwana. Alafu sijawahi kukuona ukiwa na kigugumizi wewe. Hiko kimetokea wapi?
Mbona mimi sina kigugumizi ndo ninavyoongeaga. Eti kama mimi nina kigugumizi.
Hata hivyo mgeni kwetu ni mfalme, hivyo ni lazima unywe chai.
Kweli mimi nimeshakunywa chai huko nyumbani, nimeshiba.
Usijali shemeji, ngoja nichukue vikombe.
Ah, sawa.
Kai kaka nilivyokupanga mimi naondoka kiluwazi, sisi kai hapa sawa, mpaka kisha nitarudi.
Bebe. Huyu vipi?
Shemeji, mbona mgeni mmoja hayupo?
Daza, naomba tuongee pembeni kidogo.
Kuna shida?
Kwani bado hatufiki tu? Ona tunaposafiri tu tunaona tunaenda tunaenda tu. Mbona safari yenyewe hatufiki?
Mbona tumeshafika.
Ah.
Nimekuleta hapa ili uniambie ni kweli unanipenda au la.
Yaani mimi swala la kukupenda wewe nimekawa mtu wa kurudia tu swala la upendo. Mungu na mtume, mimi nakupenda kweli. Upendo nilikawa nao ni zaidi ya upendo wa dhati kwako. Yaani miti yote hii mikorosho, hii minanasi, umeona miembe, inijua mimi upendo wangu ulivyokawa kwako. Umeona? Sema likatokea bahati mbaya watu nilikawa nawapenda na kwa wengine si sahihi. Yaani mimi kuna siku mimi nilijitumbukiza katika bahari. Umeona? Wewe uliza kijiji chote hiki. Watu wanamuelewa Tola Tolanga. Nevo kumpenda mtu nampenda kweli. Yaani sipepesi macho wala roho. Nampenda mazima. Tena hapa wananiita Sherokane wa Kimakonde. Vile upendo wangu ulivyokaa. Yaani mimi nitoka kupenda mpaka nalia tu, mtu najikuta nalia. Wewe niamini tu upendo wangu, mimi nakupenda.
Kwa hiyo huyu kidudu mtu ndio alokufanya unipe talaka mimi, si ndio? Yaani unamwacha mke wako niliyekuvumilia kwenye shida na raha kwa sababu ya huyu. Haya, na wewe kisokolo kwinyo. Utapenda wangapi? Kati ya mume wangu na Kai unamtaka nani sasa? Eh? Eh! Tena nikiwa naongea nyamaza, sio kusikia fyoko. Wewe mgeni hapa katika hichi kijiji, si ndio? Wakati unakuja hapa hujauliza Somoe ni nani. Umeuvaa mziki wangu shoga. Yaani ugomvi ndio umeuanza. Na mimi ugomvi wangu ukianza hauna mwisho. Nitakuonesha mimi ni nani.
Kwani mwanamke una matatizo gani wewe? Eh? Mbona umekuwa mtu wa kung'ang'ana kama ruba tu vile? Eh? Nishakwambia wewe kidudu chungu sikutaki, unining'ang'ania tu. Kumbe leo inakuuma eh? Wewe unisahau mambo uliko unafanya na Kai. Kunisaliti mimi. Yaani mimi ninavyoamua kubadilisha roho na moyo sirudi nyuma. Yaani sasa hivi ninaamua nibadilishe roho. Mapenzi yangu yote yalipo kwa ipo kwako, ninahamisha kwa Lusaina. Uendelee na huyo Kai wako, lika mwana wa maana, uendelee naye. Maana wewe roho inakuuma kweli. Endelea kuumia roho hivyo hivyo. Kama nilivyokuumia mimi. Wewe ulifikiri mimi kipindi kile nilikuwa na roho ya chuma? Na mimi nilikuwa na moyo sio jiwe. Uendelee na Kai wako huyo. Chilipo wala chali hapa. Niache na Lusaina wangu. Tena kakukuthibitishia hiki. Rushene baby. Kiss me. Please kiss me.
Mwah.
Ovyo.
Achana naye. Ah, asante. Asante sana kwa kunipenda. Kwa hichi tu kidogo ulichonionyesha. Nimeamini kweli unanipenda. So, naomba nikupeleke nyumbani kwetu ukapaone, then mambo mengine yatafuata.
Ah, sawa. Haina shida.
Uko tayari?
Mimi nipo tayari tu.